Naamua tu nimwangalie vile anavyoenda, lakini najua end of the day mimi nitabakia kuwa mama yake, na ipo siku atajua umuhimu wangu, anione kama sishughuliki na yeye kwa jambo lolote, isipokuwa mimi kwa upande mmoja wa pili najua nifanyeje, na ndio maana nimedirika mpaka kumsaidia Mama Khadija.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako ni mama yake na Latifa. Tunapiga naye story kidogo, mama yetu huyu, manake huyu ndiye aliyeshiriki kumuokoa kidogo Mama Khadija pale wakati anaungua. Mama, kwanza habari leo?
Salama.
Vipi bwana, mlifanikiwa kuwatoa wale watoto?
Wale watoto kiukweli bado hatujafanikiwa kutokana na hali ya Mama Khadija ilivyokuwa mbaya, asingeweza kufanya chochote kwa hali yake, unaona. Kwa hiyo kwanza tulimpeleka hospitali na yeye mwenyewe aliniambia hawezi kuwatoa wale kutokana mpaka apate mtu wa kumsaidia. Kwa sababu yeye mwenyewe kwanza kwa sasa hivi nguvu hizo hana. Na ndio maana mimi watu wananilaumu kwa kitendo changu cha kumsaidia Mama Khadija, lakini nafanya vile na akili yangu. Unajua mimi ni mtu mzima, nafanya kitu na sababu zangu. Ila kwa sasa hivi watu hawawezi kujua nafanya nini. Ila wakae wajue mimi nafanya nini, kwa sababu Mama Khadija kama Mama Khadija, mimi mwenyewe pale nina mitego yangu. Kutokana na nini? Mimi mwenyewe pia kuna vitu navitaka anisaidie kwa upande mmoja au wa pili kuhusiana na familia yangu. Kwa hiyo sasa hivi wanavyonilaumu kwa tuhuma labda za kumsaidia Mama Khadija, kwa sababu kwanza hili swala kwanza mpaka serikali sasa hivi limeshaingilia kati. Mwenyekiti wa serikali za mtaa walikuja nao wenyewe wakina Chuda ni Magonga na kina Latifa walitaka kuchukuliwa.
Kwa nini walitaka wachukue?
So wamechukua sheria mikononi mwao.
Na wewe kama mama ulikuwa upo tayari mwanao Latifa achukuliwe?
Mimi kwa upande wangu, kwa sababu nilishamwambia mimi kama mzazi, unajua kuna kitu kimoja ambacho kinaniuma, labda nikwambieni tu watazamaji, mimi mzazi kama mzazi unaumia roho ambapo pale mtoto wako anakuendea kinyume na wewe. Unajua mimi kama mimi mzazi, Latifa hanisikilizi hata kidogo. Hata nimwambie Latifa, hii njia unaenda nayo sio sahihi, acha, fanya hivi, nisikilize mimi mama yako nakwambia nini. Kwa sababu mimi ndo mtu mzima, mimi ndo nilianza kuona jua kabla yake yeye, unaona? Kwa hiyo ninachomwambia mwanangu usifanye kitu hicho, kwa sababu nilishaona mbele kabla nini kinakuja. Unaona? Kwa hiyo mimi nimeona hata kama wangemchukua, wangempeleka huko, ningeona sawa, kwa sababu hanisikilizi na nilimwambia unachofanya hichi kuna madhara, madhara yake serikali ipo. Mwisho wake ni nini? Unapochukua mnamhukumu mtu kwa sababu ni binadamu. Ala kama sasa hivi sheria kama sheria ingekaza kabisa. Unaona, au mimi swala la kuingilia kati wao wangekuwepo hapa. Lakini kutokana na upande mmoja wa pili, kwa sababu sio ni mtoto, wanashauriana tu vitu vyao vya ajabu ajabu, wanakurupuka tu, yani wanajichukulia maamuzi wanavyojua yeye. Latifa anaongea vile anavyojisikia yeye. Kwa ukweli, yani mimi kama mzazi inaniuma, na ndio maana ananiona kama kwamba simfuatilii, labda simfanyi nini, naamua tu nimwangalie vile anavyoenda, lakini najua end of the day mimi nitabakia kuwa mama yake, na ipo siku atajua umuhimu wangu, anione kama sishughuliki na yeye kwa jambo lolote, isipokuwa mimi kwa upande mmoja wa pili najua nifanyeje, na ndio maana nimedirika mpaka kumsaidia Mama Khadija, kwa sababu mwenyewe kuna kitu nakitaka juu ya pale.
Mama Salama ni mtu mzima kidogo, labda kwa nini yeye naye anakuwa na mambo fulani kama ya Latifa vile vile anamfanya?
Mama Salama mimi ninachomuona, unajua Mama Salama akili yake. Unajua Mama Salama kwanza yeye katika maisha yake anajifanya yeye hatakagi kushindwa. Alafu anajifanya mjuaji. Sasa katika hii dunia usijifanye wewe mjuaji sana ukajifanya kila kitu unajua. Kwa sababu mwisho wa siku wewe muangalie nzi, anakwambia ukishapekecha hivi afu kuna nyuma. Kwa hiyo ukishajua hivi kuna mwenzio anajua zaidi yako. Kwa hiyo ifikie kuna kipindi Mama Salama usijifanye wewe kila kitu unajua sana wewe unajua. Alafu Mama Salama ndio source ya kila kitu. Chanzo cha matatizo. Ukiangalia kwa upande mmoja wa pili, Mama Salama na anahusika kwa namna moja au nyingine. Ila kwa sababu mimi mwanangu mimi Bolizozo zege mtozeni asojielewa kwenye kichwa chake, ana kazi ya kupelekeshwa tu.
Okay. Baada ya kumpeleka huko hospitali Mama Khadija, vipi hali yake iliendeleaje na au labda mpaka sasa hivi inaendelea?
Mama Khadija kiukweli bado anaumwa. Mama
Maeneo gani hasa ameathirika zaidi?
ameathirika sana usoni na kwenye mikono. Unajua tunasemaje, hata kama mtu ana mapungufu yake, inafikia binadamu kama binadamu uwe na hofu na Mungu, kwa sababu yule ni binadamu. Hata kama binadamu mwenzio anafanya makosa, huwezi kumfanyia ukatili kiasi hicho. Wewe sawa, eti kwa sababu Wakenya wanasema mchawi tumchome moto basi nao kamchome moto. Hapana, kila nchi zina sheria zake, serikali ipo, na ndio maana vimewekwa Hatua moja mpaka nyingine, ina maana sheria ifuatwe. Kwa hiyo tusijichukulie tu vile maamuzi basi kwa sababu eti huyu mchawi, hapana. Mmechukua hatua za kisheria. Kwa nini walienda wakaenda kumchomea huko anakopajua yeye? Mbona hawakumweka hadharani?
Mimi na wao wanajua.
Wanajua ni mradi kwa sababu gani? Wanajitoa ufahamu. Wale wanajifanya kama mazezeta aliyakuwa na akili. Kama ule mama mwenye mtoto wake angetumia busara za kumfuata Mama Khadija, mbona mwanae angempa? Lakini kwa sababu yeye anaharibiwa na wale wasojielewa wale wakina Latifa na mwenzetu Chuda ni Magonga, wasa wanapofanya hivyo mwisho wa siku wanamharibia. Mama Khadija mfuate kama wanavyomfuata. Mimi mwenyewe Mama Khadija nimeingiana naye mkataba. Sio kwa mambo yao, sio mambo yao ya uchawi labda wanavyohisi kwa sababu eti nimemsaidia. Hamna. Mimi nimempa mipaka yangu. Ninachoomba, nashirikiana na wewe ili mradi nataka umtoe yule mtoto wa watu alipo.
Na siku ile pale mnapoondoka mlikuwa mnaondoka mnasema mnaelekea ndani ya nyumba ya Mama Khadija kwenda kuwatoa watoto. Kwa nini hamkufika ndani sasa watoe watoto?
Hali yake ilibadilika sana, hata kama wewe mwenyewe pia usingeweza. Kiukweli, kiubinadamu, hali yake sio nzuri. Kwa hiyo kwanza ngoja kwanza akapate matibabu. Afu ili swala, afu mwenyewe ameniambia kuna watu wake inabidi tuwashirikishe. Unaona, kuna watu wake na maana atawaambia ndo atafanya hilo zoezi. Yeye kama yeye, kwa sababu sasa hivi nguvu kidogo zimefanya nini? Zimepwaya. Kwa hiyo kuna watu wake mwenyewe anataka washirikisha kisha kaa sawa. Mimi mwenyewe kaniambia mtoto huyu atamtoa na mambo yangu mimi mwenyewe kama yangu ataniwekea sawa.
Mama nani huyu Latifa tumeongea naye. Anasema yeye kwamba wamefanya upelelezi kule hospitalini, inaonekana Mama Khadija hayupo, kuna sehemu amefichwa. Hili likoje?
Unajua Latifa ni mpumbavu. Alafu pumbavu wake anaofanya haumsaidii chochote, afu mwisho wa siku sasa unamharibia. Kwa nini unamharibia? Anapenda sana kukurupuka. Wewe ukafanya uchunguzi hospitali. Wewe unaijua hospitali wodi zote wanazokaa wagonjwa, yeye anazijua yeye. Yeye nani? Dokta mkuu au? Kwa kuna vitu vingine uwe basi na mipaka na heshima. Wewe umeshajua mtu yuko hospitali. Sasa mimi haya Mama Khadija mimi nimpeleke wapi? Nikamfiche ndani kwangu? Nimpeleke wapi mtu kama yule? Zaidi ya kumpeleka hospitali akapate matibabu, asaidiwe. Kwa sababu atakapopata matibabu huyu hata mambo yake nayo yule dada atakaa sawa, mtoto wao atampata. Lakini kutokana naye ni hawana akili. Yaani wale akili, yani miili yao mikubwa, yani mwili yao mikubwa lakini ubongo wao wameende. Mama Salama, Latifa yule mwingine naye mwili mkubwa lakini box kabisa. Yaani hana lolote.
Hawajui.
Hawajui. Yaani wanakurupuka tu. Unajua vitu vingine ndio maana unaambiwaje? Ukitaka kula na kipofu usimshike mkono, nenda naye taratibu. Kwa sababu unapokula sana mwisho wa siku unapomega huku na unapomega huku akipapasa atajua kama hapa tuko wawili. Sasa mtu kama yule usiende naye hivi, nenda naye taratibu kwa sababu ushamjua huyu mtu ni mbaya, anaweza kukuletea madhara. Kwa hiyo lazima uende naye hivi, kwa sababu wale hawajielewi, wanajichukulia basi ndio hivyo. Mama kaungana na Mama Khadija, kaungana ni yani mimi saa nyingine yule msichana natamani hata nimslap. Yaani ingekopo mtoto anagaiwa au yule Latifa la kitenge kopo mbuzi. Mimi mbona nishamuuza ule kwa agogo kitambo tu.
Nafika mbali mno.
Unafikiri? Yaani light angekupa mbuzi. Mbona kitambo mimi nishampeleka machinjioni kwa agogo huko.
Huwa mnaishije nyumbani wewe na Latifa labda? Maisha yenu pale nyumbani yakoje?
Maisha yetu sisi tunaishi kawaida tu. Mimi nina maisha yangu na ana maisha yangu, maisha yake.
Yaani nazungumzia kuhusu kupika, labda kufanya usafi nini, na yeye si yupo nyumbani pale na wewe ni mama yeye mtoto.
Kwanza maisha kwanza ninayoishi na Latifa mwenyewe, mimi nahisi kama naishi na mke mwenzangu, sio mwanangu. Kwa sababu ikiwa kama ningekuwa naishi na mwanangu kabisa nilomzaa, nilombeba kwenye tumbo langu miezi 9 na nikamzaa kwa uchungu na nikamlea kwa maadili yote, asingefikia hatua ya kunidharau na kuninyoshea kidole mimi mbele za watu.
Na kunyoshea kidole mbele za watu.
Mbele za watu. Ina maana mtu unadiriki kumsema mama yako mbele za watu. Ina maana amevuka mipaka kwangu. Kwa hiyo nataka huyu mtu kama mimi na mimi niishi naye vipi? Ikiwa kama mzazi. Unajua mara nyingi tunasema wazazi wetu hawatupendi, sio kama hawatupendi. Mtoto vile unavyofanya unajiona wewe katika dunia kama hujazaliwa. Unaona, unajua kuna watoto wengine wanahisi kama hajazaliwa labda ameanguka. Lakini kumbuka wewe umezaliwa na huyo mzazi alokuzaa amekulea kwa mapenzi yote mpaka hapo ulipofikia. Kwa sababu mimi Latifa kama Latifa asingemjua Hasani, asingemjua huyo Chuda ni Magonga wake anamuona kama mama yake mzazi, asingemjua huyo mama nini sijui mama Samu sijui mama nani, Sama na mimi mama yake. Lakini wewe unaniweka mimi kando, wewe unavyofikiri mimi nitakufanyaje kama mzazi? Inabidi mzazi nafikia kipindi ukae kama mpenzi mtazamaji. Unajua wazazi wengi mwisho wa siku wanamwacha mtoto afanye anafanya nini analotaka, kwa sababu anajua ipo siku Atakuja kuona umuhimu wangu mimi kama mzazi. Na ndio maana sasa hivi nimekaa na muangalia vile anavyoenda. Sio kama anavyosema labda siyasikii, anayoyafanya kama siyasikii, anayaona sana. Isipokuwa kwa sababu mimi mzazi nakuaga na moyo, nakaa kwanza nimwangalie kwanza huyo mtoto. Kimya, mimi sibishani naye, anayoyaongea mwacha yaongee, anafanya anayoyafanya, lakini mimi nafanya nini? Namnyamazia kwa sababu mimi ni mzazi. Najua tu ipo siku. Yaani wazazi ndio tuko hivyo. Mimi najua ipo siku Latifa atajua mimi mama yake na atanifuata, ataniambia mama nimekosa hili na hili na hili na hili. Mimi najua. Kwa sababu gani? Mimi najua hapa huu mwisho wao huyu na huyo Chuda ni magonga wake. Mimi najua kuna mwisho naenda hapa. Yaani hapa kuna kitu kitatokea, afu bomu moja kubwa watatafutana wale. Kwa sababu mimi mzazi naona mbele sana.
Wapendani sana wale.
Yani wale pale mbona wana act tu. Yaani hawa wanaigiziana tu, lakini kuna bomu moja talipuka, Latifa atatafutana na ule mwenzie. Na ndio maana nimekaa kimya, nipo kama sioni. Yaani na macho lakini najifanya kama siwaoni wanachofanya.
Kwa kama uelewele.
Kama sielewi. Kwa hiyo sasa ninavyokaa hivi kimya, ananiona mama sijui kama mpumbavu, mama ananitoa. Yaani kuna vitu vingi anavyovifanya kiukweli vinaniumiza.
Labda sasa nini Latifa ajirekebishe, muwe pamoja sasa, mwanze kushirikiana wewe na mwanao, kwa sababu hata akifanya nini bado anabaki kuwa mwanao.
Hilo linajulikana kwamba hata afanyaje still ataendelea kuwa mwanangu, lakini mimi kama mimi mwanzo nilikuwa rafiki kwa mwanangu. Na ndio maana maisha ya mtoto kwa mama inabidi muwe marafiki. Kwa nini urafiki? Kutokana hata anapopata tatizo awe na wepesi kunifanya nini? Kuniambia mimi. Lakini sasa wewe ushajenga mimi kwako kama adui. Unaona? Kwa hata kama nitasema labda nimuite mwanangu nimwambie labda najitahidi kumwambia Latifa inabidi sasa hivi ufanye hivi, kama swala la mtoto wake. Nimwambie inabidi sasa hivi ufanye hivi, mbona mtoto yuko hivi? Lakini anakwambia mama Salama analishughulikia hilo kitu. Kwa wewe kama wewe unafanyaje? Mimi kwanza nisaidie kwanza ndugu mwandishi hapo. Wewe kama wewe yani ndio ungekuwa mzazi. Mimi yani jichukulie kama mimi afu yule pale ndo mwanao. Wewe ungefanyaje? Mtoto unamuita afu anakuambia fulani atashirikia hili swala.
Kila kitu anamfikiria Mama Salama.
Kwa yule ndio kila kitu katika future yake na maisha yake na kila kitu kwenye familia. Ina maana akamfanya mzazi badala yangu mimi. Kwa inauma. Yaani kuna kipindi anajifanya ananipa mpaka dhambi ya kumchukia yule dada. Unajua kuna kipindi inabidi umchukie yule mtu, unaona kama huyu ndo ananiharibia mtoto wangu. Na hicho ndo kinachojengeka kwenye moyo wangu. Yaani nafikia kipindi mpaka namchukia Mama Salama kwa sababu najua huyu ndo sosi ya kuniharibia mtoto wangu.
Okay, labda tunapoelekea mwishoni unaweza ukaongea nini hasa kwa mwanao Latifa?
Mimi nachomwambia Latifa ni ifikie kipindi Latifa kama Latifa ajitambue, alafu kujitambua kwake aone yeye kama hii kwenye hii dunia hajaanguka. Amezaliwa.
Ajue amezaliwa.
Ajue amezaliwa na ana mama na ana baba. Huyu huyu mama unomdharau wewe, unamuona wewe mjinga, mpumbavu, lakini ndio mama yako. Kuna wenzako wanatafuta haya huyo mpumbavu wa kuwa naye hawampati. Unaona? Kwa mwisho wa siku usije ukajutia baadaye. Mimi mama yako mjinga, mpumbavu, lakini kama ukijua mimi ndo mama yako. Yaani mimi nakwambia, siku zote mimi naongea, mimi ndo mama yako, sintobadilika. Yaani niwe mjinga, niwe mpumbavu kama unavyonichukulia, lakini kuna wenzio wanatafuta opportunity kama hiyo. Wampate tu hata ule mjinga kuwa naye. Hawana. Ifikie kipindi ujitambue kwamba wewe hujaanguka, umezaliwa.
Okay mama, asante kwa muda wako.